Waige washikamanifu Ruthu. Ndugu Murhard, tuko tayari kusikiliza kwa makini.
Basi asubuhi hii tuliongea kuhusu mifano mibaya, sivyo? Sasa tutaongea kuhusu mifano mizuri. Itakuwa watu watano na tunataka kuiga mifano yao ya ushikamanifu. Tutaanza ya Ruthu. Tunaweza kusoma mfano yake huko katika Ruthu sura ya 1. Unakumbuka kwamba Ruthu iko huko kabla ya kwanza Samueli. Ruthu sura ya 1. Na huko katika Ruthu sura ya 1 tutasoma mistari 16, 17. Inasema huko katika Ruthu sura ya 1 mistari 16, 17, naye Ruthu akasema, usiniombe nikuache, nigeuke nisifuatane nawe, kwa maana uendako nitaenda, na mahali utakapokaa usiku kucha nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo ndipo nitakapozikwa. Yehova na anitende hivyo na kuzidi, ikiwa chochote isipokuwa kifo kitatutenganisha mimi na wewe. Maneno huo ni maneno ya ushikamanifu, sio? Alichagua ya kuwa ushikamanifu kwa Yehova. Lakini kwa nini tunashangaa ya maneno huo? Ruthu hakukuwa Myahudi, hakukuwa wa Israeli. Yeye alikuwa kutoka nchi ya Moabu. Basi yeye alichagua ya kutii Yehova Mungu, ya kutii sheria yake. Basi sasa tunapofikiri kuhusu hivyo, tunaweza kusema kwamba kwa kweli Ruthu alichagua ya kumtii Yehova Mungu kwa maisha yake yote, na kwa sababu hii alitaka kuiga Naomi, na alitaka kwamba watu wa Naomi walikuwa watu wake, Mungu wa Naomi alikuwa Mungu wake. Basi sasa tunaweza kuona kwenye skrini picha ya Ruthu. Tunaona huko katika skrini picha huo, na tunaweza kuona Naomi anasafiri pamoja na Ruthu na Orpa. Tunaona huko kwamba Orpa anaenda kurudi nyumbani. Wote wameenda pamoja, na Naomi alisema, rudini binti yangu, kwa sababu mimi siwezi kukusaidia. Sasa Orpa anaenda, Ruthu anaketi. Naomi anasema nini? Unaona, labda Naomi anasema unaweza kurudi pamoja na shemeji yako. Lakini Ruth anasema maneno tulisoma hapa katika mistari 16, 17. Anasema nitaketi nawe. Tunaweza kuona ushikamanifu yake, sivyo? Ruthu alichagua ya kuketi pamoja na Naomi. Basi inamaanisha ushikamanifu yake. Labda aliuliza, familia yangu iko hapa katika Moabu, ingekuwa njia mwenye busara ya kuketi hapa, lakini alichagua ya kwenda ya nchi mpya pamoja na watu mpya pamoja na sheria mpya. Kwa nini? Kwa sababu alichagua ya kuiga njia ya Yehova. Basi huo ni mfano ya Ruthu. Na tunajua kwamba alipofika huko katika Yudea ilikuwa vigumu kwake. Yeye alipaswa kujiuliza, nitajitunza jinsi gani? Na labda pia alisema nitamtunza Naomi jinsi gani? Basi Yehova alifanya mipango, na labda alisikia kuhusu mpango huo, na labda Naomi mwenyewe, hatujui, lakini labda Naomi alisema, unajua sheria ya Yehova imefanya mipango kwa sisi. Na katika sheria tunasoma, na mnapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa ukingo wa shamba lenu. Na labda Ruth alisema, kwa nini?
Iliendelea, ziache kwa ajili ya mwenye kuteseka na mkaaji mgeni. Mimi ni Yehova Mungu wenu. Basi aliposikia hivyo, tunaweza kufikiri kuhusu Ruthu na alisema, Yehova alifanya mipango kwa mimi. Yehova anataka kunisaidia. Yehova atanitunza. Na pia alifanya mipango ili naweza kumtunza Naomi pia. Basi alipaswa kwenda huko ya kufanya kazi ngumu. Hakukuwa rahisi ya kwenda ya shambani, lakini Ruthu alienda huko na alifikiri, ninafanya kazi huo kwa sababu Yehova alifanya mipango kwangu. Sawa. Basi tunaona kwamba Ruthu alichagua ya kutumia sheria ya Yehova katika maisha yake. Na pia tena tunaposoma andiko hili tunaona kwamba alifanya hivyo kwa kazi yake, kwa makao yake na hata ya kuolewa wake. Yeye alichagua ya kuiga sheria ya Yehova. Basi sisi tunataka kuwa kama Ruthu, sivyo? Tunataka kuonyesha ushikamanifu kama huo. Labda ingekuwa vigumu, labda ingekuwa vigumu ya kufanya hivyo kama ilikuwa vigumu ya Ruthu, lakini tunaweza kuona kwamba Yehova alifanya mipango kwetu pia. Na kwa sababu hii tunaweza kuendelea kutafuta njia ya Yehova katika maisha yetu, tukitegemea atupatie mahitaji yetu ya kila siku kwa ushikamanifu, hata hali zinapokuwa ngumu. Basi sisi sote tunaweza kujiuliza hivi: je, ninawachochea wengine kwa maneno na matendo wafanye maamuzi yanayodhihirisha ushikamanifu kwao kwa Yehova? Tunaweza kuona kwamba kwa kweli Ruthu alijidhabihu kwa Yehova na alijidhabihu kwa kuiga mfano yake. Na leo pia tunataka kufanya hivyo, na tuna mifano ya leo. Na sasa hivi tutahoji dada, na dada huo atatusaidia ya kuona jinsi tunaweza kuendelea ya kufanya hivyo leo. Sasa hivi tutaongea pamoja na dada Maggie Kazadi kutoka ya kutaniko ya Kiswahili huko Concord, New Hampshire. Na yeye alijidhabihu kama Ruthu. Basi tutaona jinsi alifanya hivyo. Dada Kazadi, ulihisi jinsi gani baada ya kujua kwamba mtoto wako alikuwa anapanga kuhamia eneo lingine?
Nilihuzunika sana kwa sababu mtoto wangu alikuwa angali mdogo na alikuwa amesoma. Kujifunza lugha mpya na kuhamia katika kutaniko lingine ilinihuzikisha sana kwa sababu niliona kama hatafaulu.
Na ulishindaje kwamba woga kuhusu usalama, afya na mahitaji ya kimwili ya mtoto wako?
Ndiyo, nilisali Yehova nikamuomba nguvu yake na nilitumaini kabisa kama Yehova anaweza saidia mtoto wangu na kuweza kusonga mbele kiroho.
Na Yehova alikubariki jinsi gani kwa sababu ya kuwa mshikamanifu?
Ndiyo, wakati mtoto yangu alisonga mbele na kuhamia kutaniko lingine, aliweza kuhubiri na kusonga mbele kiroho, na wakati mwingine funzo lake la Biblia aliweza kubatiziwa na alikuwa bubu kwa sababu alikuwa alijifunza lugha ya ishara.
Oh, nzuri sana. Asante dada. Tunafurahi kusikia hivyo.
Asante.
Basi sisi sote tunataka kuwa watu washikamanifu na tunataka kuiga mfano ya Ruthu. Tunataka kujidhabihu kama dada yetu alifanya, na sisi sote tunajaribu ya kufanya na kama Ruthu alifanya. Na tunakumbuka kwamba tukifanya hivyo, Yehova atatutoa malipo kamili kama alitoa ya Ruthu, na sisi sote tutaishi pamoja huko kwenye paradiso. Hata hivyo, ni kwa njia gani kudumisha ushikamanifu Kunahusisha mengi zaidi ya kutii sheria za Yehova? Sasa ndugu Wolf atazungumzia sehemu inayofuata ya mfululizo huu, Waige Washikamanifu, Daudi.
Sisi sote tunapenda sheria za Yehova, halafu hatutaki kuvunja sheria yake kimakusudi. Lakini tunashikamana na kanuni za Yehova kama tunavyoshikamana na sheria zake? Ni swali mzito, na ili kutusaidia kwa nini swali hii ni mzito, tunapaswa kuchunguza mfano. Tutachunguza mfano wa Daudi. Na tunajua kwamba Daudi alijua sheria ya Musa na aliheshimu sheria ya Musa kuhusu damu. Lakini zaidi ya haya, alishikamana na kanuni ya msingi ya sheria hiyo. Kanuni gani? Kwamba uhai ni takatifu na ni zawadi kutoka Yehova. Tafadhali kufunga Biblia yako ya Samueli wa pili sura ya 23. Samueli wa pili sura ya 23, na uwazie matukio yanayotajwa katika andiko hii. Samueli sura ya 23 mistari ya 14, tunapoanza hapa tunaona kwamba ni usiku na Daudi amezungukwa na wanajeshi wenzake wanakiwa macho juu ya Wafilisti kwa sababu Wafilisti wamevamia Bethlehemu, jiji ya Daudi. Katika mistari ya 15 amesema kwamba Daudi amesema kwamba anatamani sana kunywa maji safi ya Bethlehemu, lakini hawezi kwa ajili ya Wafilisti. Kisha wanaume watatu wenye nguvu wa Daudi wanaingia kwenye kambi, wamechota maji ya Bethlehemu na kumletea Daudi. Fikiria, amesema ametaka maji kutoka Bethlehemu. Sasa wamefika kwa maji kutoka Bethlehemu. Inafanana ni jibu ya sala zake. Angefanyaje? Wanaposimulia kilichotokea, Daudi alishangazwa sana na ujasiri wao na anauliza hivi: mmehatarisha uhai wenu kwa ajili yangu? Daudi anataka kunywa maji hayo, lakini kabla ya kufanya hivyo anamuuliza hivi Yehova: je, ninywe damu ya watu wanaoenda kwa kuhatarisha nafsi zao? Daudi anamwaga maji chini. Wanaume hao wanashangaa na kukasirika, lakini Daudi anawakumbusha sheria ya Mungu kuhusu damu. Anawapongeza kwa ushikamanifu na ujasiri wao. Hata hivyo, anawaeleza kwamba uhai wao ni wenye thamani zaidi na hapaswi kuhatarishwa ili kutosheleza tamaa yake kibinafsi. Anawakumbatia na kuwahakikisha kwamba watashinda Wafilisti na kukomboa mji wa Bethlehemu. Wanaume hao wanamshukuru Daudi na wanamhakikisha kwamba wataendelea kuwa washikamanifu kwake na kwa Yehova. Tunafahamu kwamba Daudi alimwaga maji, si wala damu, lakini ilikuwa kama damu katika maoni yake kwa sababu alielewa vizuri kanuni iliyohusu utakatifu wa uhai. Tunaweza kusoma kuhusu kanuni katika Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17 na tusome mistari ya 14. Hapa inasema, kwa maana nafsi ya kila namna ya mwili ni damu yake, kwa nafsi iliyo ndani yake. Basi niliwaambia wana wa Israeli, hamtakula damu ya mwili wa namna yoyote, kwa sababu nafsi ya kila mwili wa namna yoyote iko katika damu yake. Mtu yeyote atakayeilia Atakatiliwa mbali. Daudi alijua andiko hii na alijua kanuni ya msingi. Alielewa kwamba kuhatarisha uhai ili kutosheleza tamaa yake kungeonyesha kwamba hashikamani na maoni ya Yehova kuhusu uhai. Je, tunashikamana na kanuni ya utakatifu wa uhai kama Daudi? Ili kutusaidia kufahamu jinsi tunaweza kufuata na kutumia kanuni hii leo, tutazungumza pamoja na ndugu Astro Mercado. Ndugu Mercado ametoka kutaniko cha Cherry Creek Swahili kutoka Denver, Colorado. Na ndugu Mercado, nafahamu kwamba ulipokuwa kijana ulitazama na sinema za jeuri, ulicheza michezo ya kompyuta za jeuri. Ungeweza kueleza zaidi?
Ndiyo, zamani nilipenda kuangalia sinema nyingi za jeuri na mashetani na nilisikiliza muziki wa jeuri. Pia nilipenda kucheza michezo za kompyuta za jeuri nyingi kwa masaa mengi.
Asante sana. Halafu kanuni za Biblia walikusaidia kurekebisha mawazo yao.